Ameshakaribia Msimbazi na wanasimba bila shaka wamempokea. Uwezo wake unatosha kabisa kabisa kabisa, unatosha kumpa mikoba ya kwenda kucheza pale Msimbazi. Inatajwa kuna wachezaji ambao huenda wasiwe sehemu ya kikosi cha Simba ambao wanacheza eneo hilo. Mmoja wa kwanza ameshaondoka ambaye ni Kennedy Juma. Mwingine ambaye naye ripoti zinamsema kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi japokuwa inaarifiwa kwamba bado ana mkataba wa mwaka mmoja ni Henock Inonga Baka ambaye bila shaka anatajwa kuibukia huko kwenye vilabu vya wenzetu, lakini endapo na yeye atapisha, maana yake anabaki kwa asilimia ama kwa kiwango kikubwa anabaki bwana mkubwa Che Malone Fondoh. Sasa kuongezeka kwa Lameck Lawi bila shaka ni kutengeneza ukuta ambao ni mgumu, ni solid wall. Ni hivyo, iko hivyo eh? Yes, ukuta mgumu ambao haupitiki. Tunafahamu Coastal Union ni moja kati ya vilabu ambavyo vimeruhusu magoli machache sana, top 3 bila shaka, ukitoa Yanga ambayo imeruhusu magoli machache zaidi, Simba, Azam bila shaka na wao wapo kwenye miongoni mwa vilabu ambavyo vimeruhusu magoli machache sana, ambayo yamechangiwa pia na uwepo wa mlinda lango nani Uley Matampi. Yes, kwa zuri kabisa, lakini safu ya ulinzi ambayo ilikuwa ikiongozwa na Lameck Lawi nayo imesaidia kwa kiwango kikubwa hiki, lakini pamoja na yote hatuwezi kusahau kwamba Coastal Union wanaenda kushiriki michuano ya kimataifa CAF Confederation Cup. Sasa kikosi chao kinabomoka hivi, ni wachezaji ambao ni wazito wazito wanachukuliwa. Sasa habari gani Coastal Union? Msimu ujao mambo yatakuwaje? Sasa watu wanaondoka hivyo, lakini bila shaka nao watakuwa wanafanya maandalizi zaidi, kwa maana timu sasa ilikuwa imeshasimama vizuri, marekebisho madogo tu yalikuwa yanahitajika, wachezaji washaanza kuchukuliwa na wenye nguvu. Bila shaka nao watajipanga zaidi kwa ajili ya michuano hiyo, ambapo kwa sasa nao wanahitajika kutengeneza kikosi imara ambacho kinatakiwa kikafanye makubwa kule CAF Confederation Cup, tuwashangaze kule. Iliwahi kuonekana Marumo Gallants ni mwaka mmoja nyuma kama sikosei, msimu uliopita tu, ambapo ilikuwa inakaribia kushuka daraja na ilienda kushuka daraja kabisa ligi kuu Afrika Kusini, lakini ilifika hatua ya nusu fainali ya CAF Confederation Cup ambapo ilikuja kutolewa na Yanga ambao ni mabingwa wa Tanzania. Unaona ni timu ambayo inashika nafasi ya mwisho kwenye ligi yao, yaani inaenda kushuka daraja alafu inaenda mpaka mbali. Sasa Coastal Union ni nafasi ya nne, wana lolote la kwenda kufanya kule CAF Confederation Cup, na wakati huu pia tunapeleka Simba. Kwa hiyo bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo tumekuwepo nayo.